Afisa mmoja wa polisi wa Kenya miongoni mwa polisi wanaoendesha operesheni ya usalama nchini Haiti ametoweka baada ya kuripotiwa kushambuliwa na magenge nchini humo Jumanne. Kama Catherine Muraget anavyoripoti, tukio hili la hivi punde linajiri siku chache tu baada ya mazishi ya afisa mwingine wa Kenya aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi yaliyotokana na magenge nchini Haiti.
Na Jack Ombaka, msemaji wa kikosi cha pamoja cha MSS kinachoendesha operesheni ya usalama nchini Haiti, ambaye alithibitisha kisa hicho. Wakati gari lililokwama likisubiri usaidizi, magari mawili yalitumwa kusaidia, lakini wakati wa operesheni hiyo gari moja nalo lilikwama, huku jingine likipata tatizo la kiufundi na kuweka maisha ya waliotumwa kwa usaidizi huo hatarini. Ghafla washukiwa wa genge hilo walianzisha mashambulizi na kusababisha kutoweka kwa afisa mmoja wa Kenya ambaye bado hajulikani aliko.
Ey, nèg yo tèlman gen venn nan mouda yo. Menm tou nou pa fouye pou yo.
Hiki kinakuwa kisa cha pili baada ya afisa mwingine wa polisi Samuel Tompoi Kaituai kupoteza maisha yake kutokana na majeraha ya risasi yaliyotokana na magenge nchini Haiti. Alifanyiwa mazishi wiki jana kwao kaunti ya Kajiado. Hata hivyo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akizungumza wakati wa mkutano wa kitaifa wa washiriki wa maendeleo ya huduma ya polisi katika taasisi ya Kenya School of Government Nairobi, alikwepa kulizungumzia suala hilo na kudai kuwa serikali itatoa taarifa kamili.
We decided to develop this program.
Matukio haya mawili yamewaacha wananchi na maswali mengi iwapo usalama wa polisi wa Kenya walio Haiti upo hatarini au la. Na je, serikali ina mpango upi? Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, kwa zaidi ya miongo minne shamba la Muthera lililoko Njoro, kaunti ya Nakuru limekuwa likizozaniwa na familia za marehemu.